Barikiwa sana kuwa katika nyumba ya Bwana. Amen. Methali 9.
Methali 9
Kuanzia kwenyewe.
Kuanzia kwenyewe inasema hivi: Hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba.
Rudia tena.
Hekima umeijenga nyumba yake,
Hekima umejenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake saba.
Amezichonga nguzo zake saba. Nataka nisome na Kizungu. Wisdom has built a house. She has set up its 7 pillars. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo ndio tunaenda kujifundisha leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukaangalie the 7 pillars of wisdom. The 7 pillars of wisdom ambao hekima amejenga nyumba yake. Baada ya kujenga nyumba, hiyo nyumba amesupport na 7 pillars. Wangapi wanajua kitu inaitwa pillar? Pillar, ukienda kwa hizi ghorofa zinajengwa kuna column. Ukienda kabisa kuna column kubwa kabisa. Hizo column ndio tunaitanga, ndio zinasimamia pillars. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio ile nguzo imebeba hiyo nyumba, si matofali na mawe. Haleluya. Kwa hivyo nyumba haisimami kwa sababu ya matofali na simiti. Ni hiyo pillar, hiyo column, hiyo ndio pillar. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie the 7 pillars of wisdom. Matthew chapter number 6. Matthew 6. Tunaangalia mjengo, nao mjengo ni maisha ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii mjengo ni maisha yako. Matthew ama ni Luke. Luke 6. Sema thank you Jesus. Luke 6. 46. Luka 6:46.
Luka 6 mstari wake ni wa 46 inasema hivi.
Tunataka tuangalie hii nyumba inajengwa. Nimesema hii nyumba ni maisha ya Mkristo. Hii nyumba ni maisha yako. Hii nyumba ni zile vitu najenga ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tuangalie zile kolom 9 ama pila 6 7 ambazo zinaenda kushikilia maisha yako yasianguke. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma pale.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
Yesu akasema kuna watu wanasema Bwana Bwana. Unajua Bwana Yesu asifiwe, huwa unasema Bwana Bwana. Yesu akasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
Walakini hamuyatendi nisemayo.
Walakini Lakini yale mambo ninasema huwa hamuyatendi. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
kwa mwaka wa kuvunja viwango,
kwa mwaka wa kuvunja viwango, nisaidie niwe Mkristo wa kusikia Na kutenda.
nisaidie, niwe Mkristo, wa kusikia, na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kuna Wakristo, kuna watu kanisani ambao wanasemanga Bwana Yesu asifiwe, lakini kando na Bwana Yesu asifiwe hawatendi.
47 inasema hivi.
Yes.
Kila mtu ajaye kwangu.
Nani?
Kila mtu ajaye kwangu.
Kwa hivyo usiseme kila mtu isipokuwa mimi. Kila mtu.
Ambaye anaingia ndani ya wokovu, ndani ya Yesu.
Na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda.
Anaposikia maneno ya Kristo na kuyatenda,
nitawaonyesha mfano wake.
Nitaonyesha nyinyi mfano wa huyo mtu mwenye kusikia na kutenda.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba
na kuchimba chini sana.
Process ya kwanza, ajengi kwanza ikienda juu. Anajenga kwanza ikienda chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo weka point kwamba katika kujenga usijenge uonekane haraka, jenga kwanza ukienda chini.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio yule mtu wa kwanza anaingia katika wokovu, anasikia neno la Kristo, anaanza kujenga na yale maneno amesikia. Kwanza anachimba kwenda chini sana.
Amen. Na kuchimba chini sana.
Na kuchimba chini sana.
Na kuweka msingi wake juu ya mwamba.
Kumaanisha hii nyumba si nyumba ya nyasi. Manake nyumba ya nyasi hatuchimbi chini sana. Nyumba temporary hatujengi chini sana. Lakini hii nyumba ni ile nyumba iko pale tukielekea town, ambayo kwanza ilijengwa kama ilikwenda chini, walichimba zaidi ya miezi 4. Walijenga zaidi, walichimba tu kuchimba peke yake, na ni katika mawe, wakachimba mahali kungetoshea kangorofa kadogo kabisa, labda inaweza ingia kwa hiyo foundation, walichimba pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Yesu Anasema yule mtu anasikia mambo ya wokovu, anachimba chini sana, anafikia mwamba.
Amen.
Haleluya.
Amen. Na kulipokuja gharika,
Kulipokuja gharika,
mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu,
mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu,
usiweze kutigisa,
usiweze kutingika,
kwa kuwa imejengwa vizuri.
Kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa hivyo huyo mtu ameweka the 7 pillars. Usisahau the 7 pillars ni za maana sana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Bible imesema kuna wakati mito inakuja na nguvu sana inapiga. Let me tell you something. Usindanganywe huku kanisani kwamba ati hakutakuwa na majaribu. Majaribu huwa yanakuja. Haleluya. Kuna majaribu yanakuja na yanakujanga yakilenga mtu fulani. Sema si mimi.
Si mimi.
Lakini ujue ya kwamba Yesu alisema mito ilikuja. Kwa hivyo ambia mwenzako ajiandae, kwa sababu kuna mito huwa inakujia watu.
Sababu kuna mito huwa inakujia watu.
Na ni jambo gani inasababishanga Mkristo abaki amesimama? Ni kwa sababu hakukuwa na waraka wa kujenga nyumba yake ionekane juu. Kwanza alijenga akienda chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Mkristo alijenga kwanza akagharamikia foundation. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
48 inasema hivi. Mfano wake ni mtu 49. Lakini yule mtu aliyesikia ila hakutenda.
Sikiza sasa, hapo ndio unaonanga tofauti ya Wakristo. Mnakuwa kanisani mko 100, lakini survival rate inabaki 50. Haleluya.
Amen.
Kila kitu, hata ukinunua vifaranga, kuna zile ambazo huwa zinapotea. Ni the same mother, same environment, lakini huwa mito inapoinuka, manake mito inainukia kila kitu. Haleluya.
Amen.
Hata ng'ombe inainukia kila kitu, lakini kuna zile ubaki zimesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu kanisani wanaposikia neno la Mungu huwa hawalitilii maanani waifanyie kazi. Yaani mhubiri anahubiri vile nahubiri, wewe unatoka unasema maliza twende nyumbani. Unaenda nyumbani unaweka chakula unakula, alafu unasahau. Inaenda namna gani? Bible inasema yule mtu naye ni mpumbavu, alijenga nyumba yake Katika udongo. Kwa hivyo hakuchimba kwenda chini, aliinua kabisenda wakati kuna kiangazi. Kabisenda ukiweka hapa juu kukiwa na kiangazi itasimama vizuri, na watu wataipigia makofi waseme iko sawa. Lakini ujue, ambia mwenzako kuna seasons.
Kuna seasons.
Ile siku kitaumana kunyeshe, ile siku mito itakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nyumba itasimama. Wacha niseme hivi, juzi ile mvua ilipita, ile nyingine sio hii, ile mvua nyingine ilipita. Kuna siku kabiria kulinyesha sana, na ikakuwa kwamba kuna mmoja wa matajiri wa kabiria alijenga nyumba yake juu ya udongo. Unajua wakati kiangazi iko unaweza jenga juu ya udongo. Alijenga nyumba kubwa kama ghorofa 6, alafu kukakuja kukanyesha, na hiyo sehemu mito inapitia. Kwa hivyo hii mambo Yesu aliongea ni ya ukweli. Hiyo mito ilipitia hapo tu frame nyuma, na ile nyumba ikatiuti hivi. Watu wakanjua wote walikuwa hapa. Nyumba ilibomolewa, ilibomolewa, lakini mwenyewe kwa sababu ni mtu mwenye hekima, kakatakatwa kidogo, kafanya ukarabati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu alijenga kukiwa na kiangazi, mvua ikakuja na mito ikakuja ikapiga ile nyumba, alafu ile nyumba karibu ilikuwa inaenda kuanguka. Sema nakataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tuangalie the 7 pillars of wisdom. The 7 pillars of wisdom. Pillar number 1 inaitwa the fear of God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The fear of God. Nataka hii pillar ikiwa ni moja iwe imebeba kama tatu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo moja, before the fear of God, nataka tuangalie the pillar of diligence. The pillar of diligence. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawa watu wawili walijenga. Mtu wa kwanza aligharamika sana. Kuchimba foundation is the hardest part in construction. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Foundation ina take a lot of time. Lakini nyumba ikitoka kwa foundation inakuanga ni mbio. Kwa hivyo ina take diligence, diligence. Ambia mwenzako kuwa na bidii.
Kuwa na bidii.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo mjenzi ambaye nyumba yake itasimama, kwanza lazima apokee neema ya kukuwa na bidii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa ninatafakari kuhusu hili jambo na nikaona jambo moja. Kuna jambo kule kwetu, kuna watu walikuja walikuwa wanaitwa LIA, Life in Abundance NGO, ikaingia kwa makanisa ikapatia watu mbuzi, kipea watu mambuzi. Imagine unakuja unapewa mbuzi ukachunge. Hallelujah. Do you know kwamba most of vitu vya kupewa ukipatia watu uwasaidie huwa vinaisha? Bwana Yesu asifiwe. Imagine haukukuwa na mbuzi na wewe ni maskini na unanga kazi, lakini kila siku mbuzi inashindwa, mali imefungwa tu, haijapata chakula, haijapata maji. Unajua na 80% ya vitu vya kusaidia watu vitaisha. Patia watu 100,000 waende waanzishe kitu. Within 3 months rudi, utapata vitu zote wameisha. Kwa sababu ya kukosa diligence. Inagharimu sana kusimamia msingi wako kuuchimba ili nyumba yako isimame. Haiko comfortable kuona watu wanachimba misingi. Haleluya. Maana wakati unaanza kuchimba msingi ukienda chini, kuna glory inaonekana? Hakuna glory inaonekana. Lakini watu wengi wataprefer kuchukulia juu ili wajenge haraka, walete glory. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo what we have, nataka tusomewe katika Proverbs 6 verse number 6. Tuone Methali 6:6. Haleluya. Sema Biblia iko na kila kitu. Haleluya.
Methali 6:6 inasema hivi.
Ehe.
Ewe mvivu.
Ina address the lazy. Nataka hii spirit ya laziness tuikatae. Make sure from today, sema from today.
From today.
Institution yote itanipatia kazi.
Institution yote itanipatia kazi.
Watu wakichunjwa.
Watu wakichunjwa.
Sitawahi kuchunjwa.
Sitawahi kuchunjwa.
Let me give example na huyo brother. Mahali anafanya walikuwa watu wengi sana. Kampuni ikafungwa, wakafunga, kampuni ikaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda wakaanzisha mahali pengine. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuitwa.
Amen.
Do you know why? Kama angekuwa lazy, hakuna mtu angemkumbuka. Usientertain kukuwa lazy katika kazi yako. Laziness ni spirit mbaya kabisa. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kuambia watu na kuanga na ugonjwa fulani. Usikubali, hiyo ni uongo. Usikubali, hiyo ni uongo. Nikwambie, ukienda hospitali ukiwa na ugonjwa fulani, madaktari hukuambia kwanza katika kuandikiwa wanakuandikianga ukafanye mazoezi. Kufanya mazoezi inamaanisha ukasweat, kwa sababu magonjwa mengi inatokea kwa sweat. Kwa hivyo hiyo ni excuse ya kusema mimi unajua nakuanga na ugonjwa fulani. Is a spirit inaandamana na lazy people. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bible inasema ewe mvivu.
Mwende chungu.
Bible inasema hata mvivu anatumwa kwa vitu ambavyo viko chini sana. Mvivu anaambiwa aende kwa mchwa, ndio chungu, aende chungu. Haleluya.
Amen.
Yaani fundisho la mtu mvivu ni kwamba aende kwa chungu, kwa sababu tunakosa kuweka foundation ya maisha yetu because of laziness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mtu akikupea kazi, piga kazi kabisa, maana kuna kuanga na kuchunjwa kazini. Kazi itafika mahali ipungue, waseme sasa kwa hii kampuni tuna watu 10, tunataka tubakishe watatu. Guess ni nani huwa anabaki? Ni yule wa bidii. Lakini wale watu wa kukua, kila siku unashinda kuulizwa, mbona haukumeet target ya ile vitu ulikuwa umepewa? Si watu wanapewa wafanye the same kazi na wako na mwili kama wewe. Tumia mwili kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumia nguvu. Haleluya. Sema nakataa kuitwa mvivu siku moja.
Nakataa kuitwa mvivu siku moja kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hata kuapply neno la Mungu inatake na kugharimu diligence. Haleluya.
Amen.
Kama hujui neno la Mungu, tuna miili zetu zinasema wacha tukapumzike, lakini kwenda pale nje inagharimu intelligence. Na tunapoenda tunabeba neno la Mungu. Neno la Kristo alisema, enendeni duniani kote mkawahubirie viumbe vyote, atakaye kubali. Hata inamaanisha kuna wengine hawatakubali, atakaye kubali. Kwa hivyo ujue kwamba ukiona wengine hawajakubali, kuna siku wale wengine watakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Unapobeba neno la Kristo, unaenda pale nje, unafananishwa na yule mtu mwenye hekima, mwenye anajenga nyumba yake akitumia msingi ulio imara. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ewe mvuvi, mvivu,
Mwendee chungu, Zitafakari njia zake.
mwendee chungu. Na kila mtu, nataka hii mwaka mwende kwa chungu. Mwende kwa chungu na watuma kwa chungu. Chungu ni mchwa. Mahali mnaonanga kuna mchwa, mwende pa. Bible inasema hiyo siku asubuhi unaamuka kuliko kuenda kutafuta kazi, kwanza uende kwa mchwa. Ukiwa pale uangalie mchwa. Hebu sikia vile mchwa wanafanya. Endelea.
Zitafakari njia zake upate hekima.
Ukiangalia chungu hivi wakifanya kazi, utafakari vile wanafanya kazi, utapata kitu inaitwa Wisdom.
Wisdom.
Endelea.
Kwa maana yeye hana akida,
Kwa maana yeye hana foreman. Ndio Bible inasema for hana akida, akida ni foreman, akida ni supervisor.
Wala msimamizi,
Hana msimamizi
wala mkuu,
wala mkubwa, lakini
lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua
Jambo moja, mchwa hawananga foreman. Kwa hivyo hakuna kamchwa anasemanga leo nasikia nimechoka, wacha nikule njaro. Nakwambia hakuna kitu kama hiyo. Enda tu, enda uangalie. Mchwa yote inafanyanga kazi ni kana kwamba iko under supervision. Na Bible, unajua mchwa moja kama 10 zikiamua tu zitakuwa zinalala asifanye kazi. Na unajua chakula wanakulanga pamoja. Kamoja kakiamua mimi sitakuwa nafanya kazi, nimejua unjanja. Unajua hii akili tumepewa si mambo mazuri. Hiyo ndio vitu vimefanya tunafutwa kazi. Hiyo ndio vitu zinafanya mafanikio inakuwa ngumu. Kukosa bidii ni mbaya. Bible inasema wao wanaweka chakula chao wakati wa
Wa jua.
Ehe.
Hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Wakati wa mavuno wanakusanya chakula.
Ewe muvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, Utalala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Bado kulala kidogo,
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo,
kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Bado kukunja mikono upate usingizi.
Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi.
Usipende usingizi, usipende usingizi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu 75% ya umasikini hutengenezwa na mtu anapolala. Inamaanisha when you are sleeping, opportunities inaendelea kugawanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku ni sawa, kuna siku nilikuwa ninaelezewa Wakikuyu wengi wa Kiambu hawana mali sana kama Wakikuyu wa Nyeri. Na niliambiwa hivi, Nairobi mashamba ilikuwa kitambo ni kushika. Haleluya. Watu walikuwa wanashika mashamba. Kwa hivyo Wakikuyu wa Kiambu walikuwa wanaenda kulala kwa nyumba. Wakifanya shughuli zao, wanaenda nyumbani hapa Kiambu ni karibu. Wanaenda wanalala. Asubuhi na mapema Wakikuyu wa Nyeri walikuwa wanalala Nairobi. Kwa hivyo wanaamuka mapema kabisa. Ploti ziligawanywa na Wakikuyu wa Nyeri, Wakamba na Wajaluo wakiwa kwa usingizi. Sasa ona vile unapenda kulala. Hivyo ndio na bado ndio inaendelea mpaka wa leo. Vitu mingi inagawa wakati watu wamelala. Walikuwa wanasema tuonaneni asubuhi saa 2 hivi tuanze kugawana. Saa 11 beacon zinaendelea kupigiliwa. Tuharakisheni kabla waamuke. Usikubali kunyang'anywa kitu na usingizi. Sema nakataa.
Nakataa.
Hiyo ni pillar moja. Ukikuwa na pillar ya diligence, hakuna kwako siku utakosa ungali. Hakuna kwako utakosa kakitu kazuri. Ukiwa na hiyo pillar moja inaitwa diligence, utakuwa unaona watu wakiendelea vibaya, kwako kukiendelea vizuri. Sema amina. Sasa unaweza niambia amen vizuri kama vile ambavyo ninaweza kuambia na kutabiria uende ng'ambo. Kwenda ng'ambo hakutegemei chochote. Kama ukienda ng'ambo utakuwa na the right wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Number 2 ni kitu inaitwa trust. Trust. Hallelujah. Hizi vitu ambavyo husaidia watu ni zile vitu watu hawapendi. Zile vitu watu hawapendi ni zile vitu mzuri. Hallelujah. Katikati ya sukuma na managu ni gani iko na afya sana kwa mwili? Lakini kila siku mnashindia kukula sukuma, manake ni tamu. Amen. Ukijaribu kula managu unasikia ikiwa kali. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 3:5. Inasema Proverbs 3:5. Tunaongea sasa, nimekupatia kolomu ya kwanza itashikilia nyumba yako. Itashikilia biashara yako. Biashara yako lazima ukuwe na bidii. Haleluya. Lazima ukuwe na nini? Ukristo wako lazima ukuwe na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali umeajiriwa lazima ukuwe na nini?
Na bidii.
Kwa kuhubiri lazima ukuwe na nini?
Na bidii.
Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa na bidii, bidii yako Jenga pillar number 2 inaitwa trust. Soma.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Trust in the Lord with all your heart.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Kwa hivyo jambo namba pili, ukuwe na kitu inaitwa kutrust. Kwanza Mungu akuamini na wewe uamini Mungu. Leo tukisema kwamba tunaamini Mungu hatupatie nyumba kubwa. Kuna watu wanaangalianga wanasema kwamba Mungu hawezi tenda hii. Ikiwa una doubt your God, hawezi akafanya. Lakini ukimwamini Mungu atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye Mungu pia lazima akuamini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliamini mzee alikuwa anaitwa Ayubu. Akasema kuna mtu anaitwa Ayubu, ninajua hawezi akamesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia kampuni kama Safaricom, Equity, hizo kampuni zimesimama sana. Zinaweza kuwa zimesimamiwa na watu hawamjui Mungu, lakini the word trust hawachezi nayo. Wangapi wamesikia pesa imepotea kwa pesa ya mtu imepotelea kwa Safaricom? Iko? Hakuna pesa unaweza Safaricom wanalinda identity yao sana, wasihusishwe kwamba kuna pesa imepotea. Walisema juzi Safaricom ikifunga tu kabisa hivi, waamke asubuhi upate hakuna Safaricom. Economy ya Kenya ina collapse kabisa, inakuwa kama ya Zimbabwe. Kwa sababu hiyo pesa Safaricom wamebeba ni pesa yote mingi sana ya Kenya. Lakini kuna kitu wamejaribu sana, kitu inaitwa trust. Uliweka pesa zako tu pale, kila siku M-Pesa ni the same. Hallelujah. Imagine ikipewa mtu mwingine anakaa hivi anasema hii pesa mingi tuko nayo hivi, tutakuwa tunatoa kila akaunti ya kila mtu shilingi 10 10 10. Hapo ndio collapse hiyo kampuni itaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Benki yoyote kabisa, Equity ina make sure hakuna siku una scandal ya corruption, maana wanakulia trust. Watu wakiwa na pesa yao kwa Equity, wako kanisani wakiwa vizuri, hawana nini. Lakini kuna mtu akiwa ameweka pesa yake kila siku anashinda kuuliza, hebu angalieni kwa manager wasione vizuri. Yaani uko na shaka na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye ataenda mbali ni Mkristo anaweza akaaminika. Sema amen. Ni mama tunaweza tukamwamini, ni mzee tunaweza tukamwamini, tukasema huyu mzee tunataka tumweke mbele, hatusimamie vitu vyetu. Ni mzee tunaweza tukampatia kukuwa chamani wa chama yetu, kukuwa mama mwenyekiti wa chama yetu. Kwa sababu gani? Tunamwamini na vitu vyetu. Sema amen. Usikubali kupoteza trust, maana trust inakujengea watu kukuamini ya kwamba ukiwa na vitu vyao viko salama. Haleluya. Niwaambie hata kitu moja, mumeniamini kama mnakujanga ibada. Haleluya. Ni kwa sababu tumekaa na nyinyi, mmeniamini. Bwana Yesu asifiwe. Mnaamini ya kwamba siku moja sitafunga macho niwaambie tunafunga tukufe. Haleluya. Kule Uganda kuna mhubiri aliambia watu Yesu anarudi, na akawaambia wachukue mabati, hii mabati wafungilie kama mabawa na wapande kila mti mti mkubwa. Alafu masaa fulani ikifika wote wafanye nini? Wakienda mbinguni. Na kuambia walianguka chini, walivunjika vunjika wote. Kwa sababu gani? Hiyo ni wale walisurvive kweli, walimwamini huyo mchungaji? Hakuna. Mchungaji Uganda tena aliambia watu waingie kwa kanisa na wote wakawashwa moto hadi wakufa waende mbinguni. Ukisikia scandal, usikubali kukuwa na scandal yoyote. Hiyo inaharibingi your trust. Biashara yako usikuwe na scandal. Watu wakikuletea vitu wawekee vizuri, watakuwa wanasema kwa yule mama ako pale chini, hata kama wengine siwajui, enda pale utasaidika, enda pale utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mtu wa vichenga vichenga, mjengo yako unajenga juu ya mchanga, itaanguka Haitakaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako kuwa mtu wa kuaminika. Unajua, let me tell you, nikiwa nimekaa hapa nimesikia kwamba kwa sababu kila kanisa iko na mavuno, kuna watu Mungu ataachilia neema. Sasa kuna neema itatokezea. Kuna neema tu kwamba kutatokezea vipawa ndani yetu. Kutakuwa na watu wako na vipawa za healing na miracles. Kutakuwa na watu wako na neema kama ya Rose Muhando. Kutakuwa na neema ya wachungaji wakubwa hapa ndani. Lakini wacha niwaambie, ukipatiwa neema, kuwa na uaminifu.
Amen.
Haleluya. Si tuliona kule Ukambani vijana walipewa neema ya uimbaji, lakini wakaanza kutumia kutusi. Hao vijana wote wametoka katika mioyo ya watu. Tulikuwa tunajua wameokoka, tukasema kumbe hawakukuwa wameokoka, na nikachukia miziki zao kabisa, na watu wengi wamechukia miziki zao. Haleluya. Usikubali kuentertain scandal katika huduma yoyote Mungu atakupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuwa mtu wa kuaminika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Number 2 ni integrity. Number 3, Integrity.
Integrity.
Integrity. Proverbs 10:9. Proverbs 10:9.
Inasema hivi, Mithali mlango wa 10 mstari wa 9.
Ehe.
Aendaye kwa unyofu huenda salama,
Yaani yule mtu anatembea mambo yake yakiwa ya kunyoroka, anaendanga salama.
bali apotoshaye njia zake atajulikana.
Lakini yule mtu mwenye anaenda katika njia za ukora ukora hivi, Bwana Yesu asifiwe, atajulikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usijifanye kukuwa yule mtu ambaye sio wewe huko. Sema amina.
Amen.
Pillar number 3 ni kujenga mambo yako katika uwazi. Kuwa mtu trustworthy, mtu ambaye mambo yako ukisema yako hivi yanaenda hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema hivi kwa sababu mtakuwa na kampuni zenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nilianza kulima, nilitafuta hizi kampuni za kupropagate seeds, kununua mbegu kwa kampuni. Haleluya.
Amen.
So mkulima mmoja akanirifaa kwa kampuni moja pale Mlolongo. Nikaenda nikanunua mbegu, na kwa sababu nilikuwa sijaona mbegu kama zile mbegu zile za kisasa. Haleluya. Ukienda pale ununue seedlings 500, yule kijana anakuwekea 300. Unajua hujui. Kwa hivyo unaenda unapanda, unapanda, zinakosa, zinabakisha kipisi fulani hazijatoshea. Namba 2, ukienda upate mbegu zimeisha na zile hazijakomaa ziko hapa hivi kidogo zinainuka, wanakuuzia zikiwa hazijatimia kupandwa. Kwa hivyo ukienda upande shamba kama hapa na kwa barabara, apidi inazikata kwa sababu ni kidogo, inakata kama 3/4. Unarudi kwao unanunua za kurudi. Na kwa sababu sikukuwa najua, nikaenda kule kwetu Emali, nikapata kuna Mkikuyu hako na kampuni ya kuuza mbegu. Akikuuzia na kuuzia exactly, hakuna kamoja kamepita. Akikuuzia na kuuzia zimekomaa, ukipanda 3/4, 90% zina survive. Haleluya. Nikatoa imani yangu kwa hii kampuni ya Mlolongo. Unaona siku hizi siendi huko, walipoteza customer, walipoteza mwingine, na wale wengine wameendelea kugain. Hivyo ndivyo maisha yako itakavyokuwa ikiwa utajenga maisha yako na njia za mkato. Usikuwe mtu wa mkato. Hata wale watu hawajaokoka, huyo mtu wa imani anaweza kuwa hajaokoka, lakini anaelewa vizuri principle ya kujenga mambo yako na ukora, uendangi mbali, itaanguka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Number 4 ni purity.
Hii ndio ile Yesu alisema zile 7 pillars, purity. Sema purity. Na wale mnaitwa purity, pokee hiyo neema. Purity inamaanisha nini? Purity inamaanisha ni mtu msafi, mtu pure. Kwa hivyo inamaanisha pure, si ndio? Tuseme ni pure kizungu. Kiswahili unaweza kosa kuijua vizuri. Lakini tunajua kitu pure haina mchanganyiko, si ndio? Good. Twende Proverbs 2:20. Proverbs 2:20.
Methali 2:20 inasema hivi: ili upate kwenda katika njia ya watu wema na kuyashika mapito ya wenye haki.
Thus you will walk in the ways of the good and keep to the paths of the righteous. Hallelujah.
Amen.
Utatembea katika njia za watu wema, alafu utembee pia katika njia za watu walio wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. I want to mention things that defile people. Hallelujah. The opposite of pure purity is defilement. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amesema wale wanakuja kanisani wasikie na kutenda. Sema amina. Kwa hivyo purity inatokana, opposite ya purity ni defilement, na hiyo inaletwa na vitu vitatu. Vitu vitatu vitakunajisi: money. Number 2, power. Number 3, sex. Hallelujah. 3 things that take purity out of a Christian is money. Bwana Yesu asifiwe. Patia washirika wa Mountain of Glory milioni moja moja moja, ndio uone ile true color wako nayo. Uone tu ndio utajua kumbe, ndio utajua tu vile. Sisemi hakuna kanisa, ndio utajua, ndio utajua tu. Utajua. Sababu mingi unaona matajiri wana dhambi kubwa ni kwa sababu wana pesa. Wanaweza wakakuua na hakuna mahali wanaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Patia watu wameokoka kukuwa na power. Power ni nini? Like president. Patia huyo mtu tu MCA. Uone vile watu watapelekwa hapo. MCA tu peke yake. Utasikia, unasikia, unajua unijui wewe. Mara kijana tu alikuwa na hatia OCS, huyo kijana nataka akae hapo satellite wiki moja na asiende mahakamani ndiye ajue mimi ni nani. Hiyo ni power. Unajua hata utakujiwa. Ukiuliza polisi kwani nimefanya nini, anakuambia hata sisi usituchukue vibaya ndugu yangu. Hii simu imepigwa na mkuu. Lazima tu uende pale. Na wanaenda wanakunyoro. Unauliza mnanipigia nini? Tumeambiwa tukupige. Tunajua una makosa. Lakini la kushangaza, pigia Yesu makofi. Hamuna pesa na hamuna power. Kwa hivyo hizo vitu haviwezi vika wanajisi. Haleluya. Hamuna power, hamuna pesa, lakini mtakuwa nazo. Haleluya. Lakini ile kitu inanajisi wa Kristo ni hiyo ya tatu. Haleluya. Hiyo ya tatu, unajisi wa Kristo. Ikatae kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni vizuri sana unatembea ukiwa mtu pure. Mtu pure. Very pure. Hey. Make sure tu unatembea unajua Bible inasema ukiwa mtu ambao uko na njia za mkato, hata ukitembea, kuna matajiri wakitembea tu mtaa hawana shida, lakini kuna mtu ako na pesa na si mingi, hawezi tembea kabiria. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali yake vile ameipata, kuna watu wengi sana wamelia, wanatafuta kumuua. He.
Ukijichanganya kwa hii maisha ujue kwamba kuna mtu anakuwa anakuotea tu ukiwa tu hivi. Haleluya. Kuna mtu ulimpeleka mahali vibaya, ukachukua pesa yake na nguvu ukamwambia enda pale unaenda. Kwa hivyo yeye ako kila mahali na pistol akikutafuta opportunity ya kungonge. Kwa hivyo na wewe lazima utembee na ma security sana. Hii mambo ya wachungaji hata kutembea na mabodyguard kama 10. Tunainuka kufika pale, lakini tuna vitu gani zinatufanya tulindwe na hiyo serikali? Station mzima kama ya satellite ifai kulinda mchungaji. Ako na nini cha mtu amechukua isipokuwa wao wamekula ngari za watu na mashamba ya watu wameiba. Bwana Yesu asifiwe. Maintain purity. Purity hiyo ni pila imeshikilia. Kwa hivyo shetani akikuja kwako anaangalia purity. Hiyo inakuwa ni column imepiga kazi yake vibaya sana. Mtu itakuja ipige the column of purity, utabaki umesimama. Sema amina. Hallelujah. Pillar number 5, generosity. Generosity. Hallelujah. Generosity. Proverbs 11:25.
11 mstari wa 25. Inasema hivi.
Yes.
Nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa. Amnyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Nasema hivi, a generous person will prosper. Mtu mkarimu, generous, lakini katika mahesabu zote huwa hasiada. Mtu mwenye akiwa, imagine nikiwa na hii simu nakwambia ndugu yangu kuwa na simu, nabaki saa ingine bila. Haleluya. Ninatoa kamia ninakupatia. Haleluya. Nikwambie kwa nini? Hakuna kampuni haiko serious ya watu wa dunia hii. Wanakuanga na portion inaenda katika charities. Haleluya. One of the most powerful people on earth anaitangwa Bill Gates. Bill Gates. Generosity. Generosity. Bill Gates wako na charity inaitwa Melinda and the Gates Foundation. Melinda and the Gates. Melinda ni mke wake na Gates ni bwanake. Hallelujah. Inaitwa Melinda and the Gates Foundation. Ndio NGO imepeana pesa mingi zaidi dunia mzima kuwahi kutokezea. Ndio naonanga mtu kama Bill Gates. Juzi ulisikia hii mosquito iko Kenya, wamemuaccuse hata NTV wakaangazia kwamba ni kama ametengeneza mosquito ameziachilia siume watu. Mwezi ongea, hakuna mahali huyo mtu mnaweza ongea naye. Hakuna serikali inaweza munguza dunia mzima. Anaweza funga vioski vyote. Kwa sababu ile pesa inakuanga katika huku Kenya na kila mahali dunia mzima ya Bill Gates inasababisha kampuni zake haziwezi kuchunguzwa. Kwa hivyo kila mtu mwenye kufanikiwa sana, hata katika Mountain of Glory tumelalalala tujakuwa, tunafaa tukue tuna miradi tunafanyanga kwa hii community imetuzunguka. Kunafaa kukuwe kuna percentage fulani inatokanga hapa inafanya mahesabu maendeleo kidogo kidogo kwa hawa watu wametuzingira. Hiyo ndio ile mambo inatakikana. Unajua ni kwa nini? Nikwambie ni kwa nini ya wewe kukua generosity. Siku moja unaweza watu kukuinulia na skando, majirani zako watakusimama wakutetee. Nirudie tena, kama watu hapa kuna maendeleo wanapatanga ya hii kanisa, na mtu fulani aseme mtanijua mimi ni nani kwa hii serikali, nitawasukumia kesi niwatoe hapa. Hawa watu waunganike wafanye maandamano. Naona Raila alikuwa anatumia hiyo njia. Unasema Raila kuna kitu fulani. Raila angeshikwa, serikali ilikuwa inapiga mahesabu ikimweka ndani, wale watu watakuwa. Maana Kibera yote na kila mahali itatoka kwa barabara. Kenya itasimama. Haleluya. Lakini kama wewe si mtu mzuri, watasema huyo mtu tunaenda kukufa tukiandamana na yeye kwa nini? Haleluya. Kwa hivyo Yesu anasema kuwa mtu generous utaprosper. Haleluya. Ile siku watu watakuinukia wakupiga vita, kuna watu watasema, huyo mtu alinilipia watoto wangu school fees, huyo mtu amenisomeshea ndugu yangu, huyo mtu ndiye amenunua spika ya kanisa, huyo mtu ndiye amefanya hili na hili. Na watu ndio power. Haleluya. Ndio naona mwanasiasa kwanza anakuja, anafanya maendeleo ya kuandanga. Lakini yule mtu amekuja akiwa hajafanya kitu, wanasema ametufanyia nini? Kwanza alete manifesto yake na tujue ametufanyia nini. Watoto wangapi amepeleka shule? Watoto wangapi amepeleka Nairobi kwa kazi? Alikuwa kwa kampuni amesimamia ni director, amefanya nini? Kijijini inapatikana au kupeleka watu katika kazi yoyote. Watu kama wale wapeangi vyeo katika jamii na serikali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. President Ruto alijengea kila watu kanisa na makanisa ikakuwa na pesa kabla hajaitisha nini. Tukasema huyo mtu ndiye mzuri. Sonko alikuwa anasema msilipe, tukiwa tuna watu wa mabiashara ndogo ndogo, hatukuwa tunalipa nini license wakati wa Sonko, na hakuna mtu ule wa kukata alikuwa anaruhusiwa kukuja. Mimi nikasema hii nitakuwa napiga kura yangu hapa. Siwezi enda kupigia mtu mwingine mwenye hajanisaidia. Ni kweli, si ndio? Be a generous person, utaprosper. Kwa sababu watu watakuwa wanakupenda na watakusupport. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa mtu generous, uko na generosity, ni bila umejijengea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuwe mtu ambaye uko na grace lakini usaidii. Kuanzia leo ukiwa mtu Mungu akikusaidia, hasa wakati mwingine ingalia mtu ambaye amepungukiwa, muinue. Haleluya. Inua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sababisha watu wawili watatu kwa mwezi wa kule kwa njia yako. Pigia tu mtu. Haleluya. Kuna matajiri wote wawili walitoka US wakaenda India. India is one of those poor nations, but today India inainuka kuwa superpower. Na walipoenda India wakaona US ni ile nchi imefanikiwa sana. Wakaona some Indians wakiwa wanatembea na miguu bila viatu. Vile sisi tulikuwa tunaenda shule. Mimi nimelelewa bila kuvaa kiatu. Mpaka siku nilianza kuvaa kiatu ilikuwa very uncomfortable. Hata mguu ukikosa kuvaa kiatu mguu inapanukanga hivi, inaendanga hivi. Haleluya. Kwa hivyo wakitembea pale, huyu jamaa akaona Wahindi wanapita tu wakiwa wanatembea wakiwa miguu uchi, hawana viatu. Jamaa mmoja akakuwa anacheka sana, akasema ile siku nitatoka hapa nikienda kule kwetu Marekani, niko na story ya kuambia mke wangu vile nimeona watu maskini wanapigwa na shida sana. Na yule jamaa walikuwa na yeye alikuwa na notebook na kitabu akitake notes, akiandika notes. Ile notes ule jamaa alienda akaambia mke wake vile ameona Wahindi wakiwa na shida, wakacheka, wakakula, wakalala, wakasahau. Lakini yule jamaa aliangalia akaona opportunity, akasema ikiwa kuna population India ndio wako na population kubwa ikipitana na China, ikiwa watu hao wako na population kubwa hivi wana shida kubwa kama hii, what can I do to help them? Akaenda kule US akatengeneza kampuni ya kutengeneza viatu cheap, viatu za bei rahisi kabisa, zile viatu vya bei ya chini. Akaweka kampuni kama hiyo, viatu siwezi uzwa US. Alafu akaweka kwa meli zikaenda India. Akatokezea na solution. Wahindi wakaacha kutembea wakiwa hawana viatu, na kwa sababu aliwasaidia, Ikakuwa ni kampuni imesimama mpaka wa leo kubwa sana. Lakini mwenye aliwacheka hata aliisha hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa mtu generosity, katika generosity yako utapata kuna faida, utainuka, utasimama. Haleluya! Kwa hivyo hawa ni wale watu wanajenga katika foundation iliyo salama. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda mbio mbio. Pillar number 6, wise words, wise words, wise words. Proverbs 12 verse number 18. 12 verse number 18.
Kuna anenaye bila kufikiri.
Kuna anenaye bila kufanya nini?
Kufikiri.
Wacha nikuambie kitu kimoja. Ukikutana na mtu mwenye anasema, unajua siku moja tukiwa vijana, kuna ndugu mmoja nilimwona akiwa mpumbavu. Alikuwa anakaa na ndugu mwingine wa kanisani, na huyu ndugu alikuwa ako